Naam, karibu karibu sana na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na sasa nimejiunga na mwenzangu Sofia Kilumanga. Habari za asubuhi Sofia,
Salama za kwako Jamali?
naendeleaje?
Si jambo, za kwako?
Tumshukuru Mungu.
Za kupotea wiki kadhaa.
Tunapotea lakini majukumu yametubana mengine.
Sasa
Yeah, karibu sana. Naona kijana alikuwa anajaribu kuiba.
bwana, hii story imeshika sana huko kwenye mitandao ya kijamii, mitaani, kila mtu anazungumzia.
Sasa hakujua anamuibia nani, akashangaa gunia limenasa.
Waswahili wanasema hivi vitu vipo, wanasema hivi vitu vipo, kuna wengine hawaibiwagi, wanasema hivi.
Wengine hawaibiwagi.
Wengine hawaibiwi. Utazunguka, utanini, utarudi pale pale kwa mwenye ulomuibia.
Kwa hiyo gunia limetoka hilo nani kichwani.
Baada ya aliyeibiwa kumfungua zipu. Kisha kuna maneno ya kilugha akayasema, gunia kisalfeti kikaanguka.
Gunia likatoka. Kwa hiyo tunajifunza jambo hapo kwamba bwana, cha mtu kiache tu, kwa sababu kinaweza kikakutokea puani.
Cha mtu mavi kikiona unatakiwa kiogope
Sasa umeona kijana gunia limemng'ang'ania hapo, utafikiri alafu gunia lenyewe zito.
kabisa. Hatari.
Sasa hebu fikiria gunia lenyewe zito, alafu kijana limemng'ang'ania hapa takriban saa ngapi hivi?
Shingoni. Almost siku nzima naona toka alivyoiba.
Siku.
Kuna kijana mwingine aliwahi kuiba pete za dhahabu, kama unakumbuka kipindi cha nyuma, maeneo fulani hapo katikati Magomeni kushuka hivi. Watu walikuwa wanakwapuliwa sana. Kaa kwenye daladala hivi, hereni imekwapuliwa. Sasa sijui ilikuwaje, alikuwa anaiba sana pete.
No.
Alikuwa anaiba, kama alikuwa anaiba dukani au vipi, kisha anazijaza alafu vidoleni alafu anakimbia.
Ndio, ndio.
Zilikuwa za dhahabu. Ni gramu za kutosha tu. Zile pete zilikuwa hazivuliki. Kama unakumbuka miaka kadhaa ya nyuma walimtoa hata kwenye magazeti mbalimbali.
Kwa hiyo ilifanyaje?
Mkono ulikuwa unaumuka tu kwa sababu si damu haipiti.
Ndio.
Kwa hiyo vidole vikawa vitoka. Akaenda polisi na yeye. Sasa mimi mwizi nimeiba. Nimeiba nini? Sasa pete hizi hapa vidoleni. Pete za dhahabu.
Ndio. Sasa
Umemwibia unamjua? Anasema ndio. Naombeni tuende mpeke nikamwombe msamaha nimrudishie pete zake. Mwenye nazo kufika anasema sio mali yangu, mimi siibiwagi. Akamtafuta aliyomuibia. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo.
vipo kabisa.
Wanasemaga wanabahatisha. Mwizi huwa anabahatisha. Ikitiki ndo kama hivyo.
Ikisipotiki ndo kama hivyo. Basi bwana, masuala haya yanatokea katika mambo mbalimbali ya kijamii.
Jamii zetu
Huko Mombasa tunaambiwa bwana mmoja alikuwa alijaribu ama alifanya, ni story kidogo ya muda, lakini tunaambiwa jamaa mmoja aliingia na mke wa mtu sehemu ya nani ya vyumba vile vya nini vya wageni.
yanawakuta pia watu vya wageni.
Kwa hiyo shughuli ilikuwa pevu. Baada ya lisali moja tu yule bwana akajiona sasa leo ndo shughuli yenyewe, lakini baada ya nusu saa
Habari ikabadilika.
hali habari ikabadilika katika maeneo hayo. Jamaa alipiga makelele tu kwamba
Kwa hiyo hivi vitu vipo Jamali. Sema unajua amna kitu kizuri, jambo tunatakiwa kushukuru kama vile serikali haiamini hivi vitu. Kwa sababu ingelikuwa hapo hivyo watu wengi wangekuwa naona shafungana na vitu kama hivyo.
mambo hayo yaminiki ya serikali.
Lakini kama wanafanya huko mwenyewe binafsi, shauri yake.
Kwa hiyo huyu bwana
Of course lazima ashtakiwe, si ameiba
amekiri kabisa nimeiba.
kabla hata mzigo hujashuka.
Okay. Kwa hiyo
Wewe mtu anaenda anapalilia shamba. Anafanya saa nyingine land reclamation, labda ardhi kwa hata haina rutuba, amerutubisha. Amelima mazao yake, amemwagilia, ameweka mbolea. Wewe nani wa kwenda kuiba?
Unachukua tu kwa urahisi. Basi huu ni wasaa wa mapitio ya magazeti, tukipiga porojo zetu hapa za hapa na pale kuangalia kizaazaa kilichomkumba bwana mmoja
Kwa vitu kama hivi. Na mada ya leo inasemaje?
ambaye mzigo umemng'ang'ania katika eneo hili la bega kwa siku nzima hivi, akishindwa kuelewa kulikoni, mbona nilikuwa nategemea nimepata riziki ambayo sio halali, lakini ndio hivyo.
Lakini tunaweza tukairudia.
Hebu tuangalie maajabu yenyewe ilivyokuwa.
Tulipata taarifa toka kwa mwenyekiti wa Mlandizi ndugu Ali Mwabilo kuwa kuna mtu asiyefahamika amekutwa akiwa amebeba mahindi yanayokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 20 na ameshindwa kuyatua toka kichwani. Mwenyekiti huyo aliendelea kutuambia kwamba baada ya wananchi kupata hizo taarifa walimzunguka na wakajaribu kuyatua wakashindwa, lakini yeye mwenyewe alikiri mbele ya wananchi kwamba mahindi hayo ameyaiba.
Sambamba na hilo, Kamanda Shana amewataka vijana wafanye kazi badala ya kufanya vitendo vya uhalifu ambavyo vitagharimu maisha yao.
Kwa wale watu wanaopenda kuvuna bila kupanda, kwa wale watu wanaopenda kukusanya bila kutawanya, kwa wale watu wanaopenda kuvuna jasho la watu wengine na wanataka kufanya kazi, waache mara moja. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri.
Kwa upande wake, Frank Joseph ambaye anasadikiwa kuwa ni mwizi ameelezea jinsi ilivyokuwa.
Nikuta ndio haya maelezo ya kamanda. Ni kweli kabisa niliiba. Mpaka sasa nimeshikiwa na serikali. Na kweli mzigo ulikataa kutoka. Mama alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam. Baada hapo akampigia simu, kaja paka kituo cha Mlandizi polisi. Baada hapo kama alivyosema kamanda, kashika kwenye zipu, basi mzigo ukaanza kushuka kwa uwezo wake.
Nao baadhi ya wakazi wa Mlandizi walitoa maoni yao.
Fanya kazi upate riziki yako kwa kutumia jasho lako. Lakini sasa vijana wengi sasa hivi wanataka ule utajiri wa haraka haraka.
Kwamba hiyo tabia sio nzuri. Tafuta kwa nguvu zako. Mbona kila mtu anafanya kazi na kila mtu anajituma kutokana na maisha yake. Pambana na hali yako.
Ulivyoweza kumsikia kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jonathan Shana ametoa wito kwa vijana kuacha kufanya kazi zisizokuwa za halali, waweze kufanya kazi kwa kujitolea ili waweze kupata kipato halali.
Mbona tabu unaipata kijana?
Nikiripoti kutoka Mlandizi, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.
Mambo haya ya kupenda mteremko sasa yamemkuta kijana huyo akibeba gunia kwa takribani siku nzima hivi, na mwenyewe kukiri kabisa, nimeiba.
Mabaya sana. Sana.
Nimeiba gunia hili la mahindi, namuomba mama aje, nimuombe radhi.
Mama yake mzazi. Mama anasema alikuwa Dar es Salaam akapigiwa simu akaja. Kwa hiyo yule bi mkubwa alipokuja ndo
Akasema maneno fulani hivi.
akamfungua zipu. Kisha akazungumza cha kuzungumza, mambo yakawa mazuri.
Ukistaajabu ya Musa, Waswahili wanasema wenyewe, ukistaajabu ya Musa.
Utaona ya Firauni ndo hili sasa. Utaona ya Firauni.
Aya, hayo ndio amemkuta kijana huyo ambaye sasa hivi yupo anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini huku kamanda akisisitiza kwamba bwana, wale wanaopenda mteremko jamani, hebu tupunguze kidogo mambo ya mteremko, tujifanye kazi, tufanye kazi.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema wanatamani wakamuone muhusika ambaye amemnasisha kijana na mzigo. Sasa wa nini? Sasa kila mtu ana shida zake.
Haihitajiki kumwona mhusika. Mhusika kashasema mambo yake, gunia limeondoka, basi mama kashabeba mahindi yake kaondoka zake.
Kaondoka zake. Mwenye kosa yuko ndani sasa.
Sasa huu ni wasaa wa mapitio magazeti. Mkononi na gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Mimi na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, na gazeti Nipashe, na gazeti Hoja, pamoja na katika michezo Bingwa na Champion.
Naam, karibu sasa Sofia.
Naam, katika gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa juu, wabunge wamuibua Aquilina. Lema ataka IGP Sirro Mwigulu wakauze maandazi. Amtaja waziri aliyeng'oa kamera kuficha shambulio la Tundu Lissu. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mzimu wa Azori watikisa uhuru wa habari duniani, ukurasa wa 3. Na nukuu, anasema leo ni siku ya 163 tangu kupotea kwa mwandishi Azori. Hakuna fununu ya yuwapi na kama yuhai ama la, ni jambo ambalo linatia doa nchi yetu. Hayo ni maneno nimeyanukuu kutoka gazeti hili la Tanzania Daima. Sukari mafuta pasua kichwa, ukurasa wa 6. Na maajabu ya dunia, kiroba cha mahindi chang'ang'ania kichwani kwa mwizi, ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari hii pia naona imeshika hatamu katika magazeti mengi ya siku ya leo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima, Heche atoa neno akimzika mdogo wake. Na ukurasa wa 5, DC mbunge washukiwa kuchoma sindano watoto. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa michezo, Yanga SC ya wafuata Waarabu bila nyota kibao. Pointi 3 za mezani, mechi ya Mbeya City za gonga mwamba, ukurasa wa 23. Kisa mate Yondani korokoroni. Haji Manara aonywa, ukurasa wa 23 una habari hiyo. Nandi anasema nilifikiria kuacha mziki, ukurasa wa 21. Na mwonekano wa gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa juu kwa siku ya leo uko namna hiyo. Mwonekano wa ukurasa wa nyuma uko namna hiyo. Jamani.
Nikamate gazeti la Mwananchi Ijumaa Mei 4, 2018. Kibano kwa madereva wanaoongea kwa simu. Majaliwa wataka ma RCDC kusimamia bei ya bidhaa msimu wa Ramadhani. Mtoto wa miaka 3 akutwa na sindano 7 tumboni. Msigwa aeleza sababu za kumsifia JPM. Mwalimu awekewa rehani. Mwalimu aweka rehani ubunge wa Mtulia Kinondoni. Wakunga wenye lugha chafu waundiwa mwongozo. Na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi, dereva daladala linalofanya safari zake kati ya Kivukoni na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam akitumia simu ya mkononi jana kabla ya kuanza kuendesha gari. Wizara ya Mambo ya Ndani ina mpango wa kurekebisha sheria ya usalama barabarani ili kuwadhibiti madereva wanaoendesha magari huku wakiongea kwa simu. Upande wa michezo basi wa gazeti hili la Mwananchi, Yanga hii tumwachie Mungu tu. Wachezaji wake muhimu wa baki da, bodi ya ligi ya tupa rufani yao dhidi ya Mbeya City. Le Chantre sitaki mbwembwe kabisa Simba. Huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi Ijumaa Mei 4 mwaka 2018. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili na ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi, muonekano wake ni kama huo.
Naam, na mimi nielekee katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu, sindano mbunge CCM ya wagumzo, ukurasa wa pili. Mkurugenzi wa IPP kuzikwa Jumatatu, ukurasa wa 3. Na zipu ya mtua Kibaka kiroba kilichoganda, ukurasa wa pili. Na katika habari picha akionekana huyu Frank Jafet miaka 25 mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam akiwa kituo cha polisi Mlandizi mkoani Pwani na kiroba ambacho alishindwa kukitua baada ya kuiba usiku katika mitaa ya Nyambwiro wilayani Kibaha. Na yaliyomo katika ukurasa wa 4, bunge nasema serikali ilipe TANESCO. Ukurasa wa 7 unasema uamuzi kesi ya Mdee wanukia. Na TRA kodi bila nguvu, ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kielekea katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili, Simba yajipanga kuweka rekodi, Yanga yaenda Algeria na deni, rufani yake dhidi ya Mbeya City yatupwa, Yondani asimamishwa na kupelekwa, Di Maria ajiandaa kuondoka PSG, ukurasa wake wa 30 una habari hiyo kwa kina. Na muonekano wa gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa juu uko namna hiyo, na katika ukurasa wa michezo muonekano wake uko namna hiyo.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yatoa tamko uhaba wa sukari, mafuta. Majaliwa Ndugai watia neno Dodoma kwa jiji. Milioni 14 wapata vitambulisho vya taifa. Daktari bingwa wa usingizi wa watoto taasisi ya Jakaya Kikwete afariki dunia. Na habari picha hapa ikimwonyesha Rais John Magufuli akisikiliza maelezo kutoka kwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage alipozindua kiwanda cha kuzalisha vifaranga na chakula cha kuku cha Silverland kilichopo Ihemi nje kidogo ya mji wa Iringa alipokuwa kwenye ziara yake mjini humo jana. Rais Magufuli pia alifungua barabara ya Iyovi Iringa Mafinga. Upande wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, Yanga ya nyimo pointi, Yondani Malima wafungiwa, Chirwa aonywa, mapato Simba Yanga noma. Mhakiki Habari Leo, mjumbe bodi ya filamu nchini.
Wanariadha madola kuchukuliwa hatua. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wa kwanza wa habari za kitaifa. Na ukurasa wa mwisho wa michezo linaonekana namna hii.
Naam, na katika gazeti la Hoja kwenye ukurasa wake wa mbele, siku za Maalim Seif kafu za hesabika, kuvuliwa wanachama wakati wowote, wapambe wake nao kukiona cha moto. Rais Magufuli kuzindua daraja Kilombero, na katika habari picha likionekana daraja hilo la Kilombero. Chadema yaanza kujilipua, ukurasa wa pili. Mkapa atunzwe hivi kwa kazi aliyoifanya kwa taifa letu, ukurasa wa 8. Katika ukurasa wa michezo gazeti hili la Hoja linasema Yondani ya mkuta kisa mate aliyomtemea Kwasi. Sanga aongoza kamati ya saa 72 kutoa adhabu. Yanga waula wachuya ni alicheza mara mbili. Mkutano mkuu Jangwani sasa Juni. Pluijm anasema tutalipa kisasi cha kufungwa 4-0 na Simba. Manara amtaka Mholanzi huyo atulie kama yupo saluni. Na katika burudani, Mamisi wanasema si lazima kuzeekea maisha ya ulimbwende. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Hoja, ukurasa wa michezo.
Naam, nikamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa katika gazeti hili ukurasa wa kwanza, shilingi bilioni 3 za nunua ubingwa Simba Sport Club, na hizo bilioni 3 zimeonyeshwa katika mchanganuo katika gazeti hili. Chirwa ajibu wa mtoroka kocha Yanga, Yondani azima simu, Mkongo apagawa. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, tishio rekodi mpya kuandikwa Kiev. Haya, huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wa mwisho.
Na mimi sasa nishike gazeti la michezo, gazeti Bingwa. Katika ukurasa wake wa juu anasema Simba haina huruma, waitangazia vita Ndanda, wasisitiza kuishushia full muziki, ukurasa wa pili. Wa kimataifa hao Algeria waifuata USM Alger na hasira kibao, waahidi kupambana kufa au kupona, kuwafuta machozi mashabiki wao, ukurasa wa pili. Na gazeti hili la Bingwa linatuambia kombe la dunia bado siku 39. Mourinho na Ronaldo tena, ukurasa wa 15. Pierre ahidi surprise kwa Nyoni. Lwandamina anasema nimefurahi kurudi nyumbani. Simba Yanga zavunja rekodi ya mapato, ukurasa wa 3. Na fainali UEFA, Madrid dhidi ya Liverpool, Ronaldo dhidi ya Salah, Klopp dhidi ya Zidane, ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Bingwa. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa anasema waleteni tu, Klopp aionya Real Madrid. Fellaini amvaa Karaga, ukurasa wa 23. Kane atamani kuiongoza England, ukurasa wa 22. Arthur asononeka kumkosa Iniesta, ukurasa wa 23. Rodriguez amkingia kifua Ulrich, ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Na muonekano wa gazeti la Bingwa katika ukurasa wa juu unaonekana namna hiyo, na ukurasa wa michezo ukurasa wa nyuma, huo ndio muonekano wake.
Basi mie mkononi nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, Habari Leo pamoja na Mwananchi kwa siku ya leo.
Umemaliza?
Nimemalizia namna hiyo.
Okay, mimi na gazeti moja la kumalizia.
Okay.
Gazeti Championi ni gazeti la michezo. Ukurasa wa juu unasema Yondani atoweka Yanga, viongozi wa haha kumsaka, simu haipatikani, baba yake mzazi afunguka kila kitu. Simba watajwa kuhusika, TFF wamfungia. Diego Costa amsafisha vibaya Wenger. Arsenal yaondolewa Europa. Yanga ya kwea pipa saba wagomea safari, wamo Tshishimbi Chirwa ajibu.
Na katika kurasa Mkude atajwa kiungo bora 2017-18. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, Diego Costa mstaafisha vibaya Wenger, Arsenal yaondolewa Europa. Liverpool inasema waleteni hao Real Madrid. Eric Bailly amezinguana na Jose Mourinho. Salah anasema atacheza fainali akiwa na Swaumu. Na mwonekano wa gazeti la Championi katika ukurasa wake wa juu uko namna hiyo, ukurasa wake wa mwisho huo ndio mwonekano wake. Jamani, na mimi nimemaliza.
Na hivyo ndivyo umehitimisha.
Naam.
Basi kwa nukta hii niseme tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na wageni wetu watakuwa hapa studio kwa ajili ya kuendelea zaidi. Karibu sana, tupate mapumziko mafupi.